Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya, viingilio ni vile vile ambavyo tulikuwa navyo katika mchezo iliyopita. Kiingilio cha chini ni shilingi 3,000. Mzunguko VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za platinum, tiketi za vibopa, vibosile vile vile zinapatikana kwa shilingi 150,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, usafiri kutoka Hayat hotelini kwenda mpaka uwanjani na kutoka uwanjani kurudi Hayati, na ukiwa uwanjani pale unapata huduma zote za kiplatinum kwa maana ya chakula, vinywaji, vinywaji vikali, vinywaji laini, yani wewe tu na mzigo wako. Lakini vile vile tunaendelea na Simba Executive Tickets. Mechi iliyopita dhidi ya Vipers tuli introduce Simba Executive Tickets, ambapo kampuni yenye uhitaji wa kulipia wafanyakazi wake tunawapelekea tiketi katika ofisi zao kuanzia 20, alafu tunawapa na kibali cha kuingiza basi mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo tiketi zao maalum ni 20,000. Anayehitaji tunawasiliana hapa ofisini, tunawapelekea tiketi zao, alafu muda ukifika tunakwenda kuwapa kibali kwa ajili ya kuingiza gari lao mpaka uwanjani. Wakifika uwanjani wanapokelewa na ushers wetu, wadada fulani wazuri hivi, wanawapeleka mpaka kwenye siti zao, wanatulia, wanamwangalia mnyama anakwenda robo finali. Baada hapo wanaingia kwenye magari yao, wanasambaana. Lakini baada ya kuintroduce Simba Executive Tickets ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya makampuni, mataasisi na mashirika, yapo matawi ambayo yameulizia, bana, sisi kama tawi hatuwezi kufanya kitu kama hicho, tukajikusanya watu wetu 20 30 tukanunua tiketi za 20,000 alafu tukapata hicho kibali. Tuwaambie tu kwamba tawi ambalo litakidhi haya masharti ya kuwa na watu kuanzia 20 kwenda mbele na kununua tiketi za 20,000, basi watapatiwa na wao kibali cha kuingiza gari ndani ya uwanja kwa maana ya car gate pass. Kwa hiyo tawi lolote ama watu wote ambao watajikusanya 20 plus watapata huduma ya Simba Executive Tickets. Na kwenye kumalizia niseme tu kwamba tunaelekea kwenye mchezo wetu wa robo finali, mchezo wetu wa hatua ya makundi, na kuelekea mchezo wetu huu, kauli mbiu yetu iko very simple, tunasema ya kwamba tunaitaka robo finali. Asanteni sana. Kama ilivyo kawaida yetu, tunapokuwa na mechi zetu za kimataifa tunakuwa na hamasa, na safari hii hamasa ipo kama kawaida, na safari hii tutafanya hamasa bab kubwa kweli kweli ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza ushiriki wa michuano hii ya CAF. Lengo kubwa la kufanya hamasa kubwa ni kwa sababu tunahitaji kujaza Benjamin Mkapa. Bado hatujajaza Benjamin Mkapa tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Mechi hii dhidi ya Horoya tunataka kujaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutisha mtu. Tutapita kila mtaa, tutapita kila eneo kuhakikisha kwamba hakuna mwana Simba anabaki nyumbani siku hiyo. Hakuna mwana Simba anabaki mkoani siku ya Jumamosi. Hakuna mwana Simba anaacha kwenda uwanjani siku hiyo. Na tayari tumeshaanza kuona mwitikio mkubwa. Tawi la Iringa mashine tatu wameshaanza mchakato. Tanga nimeshapokea tawi ambao limeshaanza mchakato, lakini Mbeya vile vile nimeshapokea matawi ambayo yameshaanza mchakato, wote kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachokihitaji katika mchezo huo ni kwenda kuujaza Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Katika kuelekea hamasa yetu, tutafanya uzinduzi siku ya Jumatano, na uzinduzi wetu tutakwenda kuufanyia Msumbiji. Mmeshtuka eh? Ni Chanika Msumbiji. Tutakwenda kufanyia hamasa yetu Chanika Msumbiji, ambapo wenyeji wetu watakuwa ni tawi la Chanika Msumbiji. Hamasa itakuwa kuanzia saa 5 asubuhi.
Tunakwenda kuiteka Chanika yote ile na maeneo yake, lakini kabla ya kufika Chanika Msumbiji, tutaanzia balaa letu Pugu Mnadani kwa wauza nyama. Tutaingia pale mnadani, tutafanya balaa kubwa sana la hamasa. Tukitoka Pugu Mnadani, pamoja na kula nyama, hilo muhimu lazima mzingatie, pamoja na kula nyama choma pale. Tukitoka Pugu Mnadani, msafara sasa moja kwa moja unaelekea Chanika Msumbiji. Na uzuri Chanika siku hizi barabara ya lami imetengenezwa, imekuwa nzuri kidogo, si ndio hivyo eh? Mwendo kasi upo eh? Aha. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka Chanika, tafika pale Chanika Msumbiji ndiko ambako itakuwa kituo chetu. Lakini kabla ya kwenda kuweka kusimika kispika pale Chanika Msumbiji, tutazunguka Chanika yote ile, nazunguka mpaka Mvuti na kwenda huko kidogo kama tunataka kwenda Ndandani kule, alafu tunarudi Chanika Msumbiji pale kwa ajili ya kuja kufanya hamasa yetu. Kwa hiyo niwaalike matawi yote ya Dar es Salaam, siku ya Jumatano tunakwenda kufanya balaa kubwa katika eneo la Chanika. Lakini vile vile niwakaribishe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa na usafiri wa kutoka Dar es Salaam mjini kuelekea Chanika pamoja na kutoka Chanika kurudi mjini Dar es Salaam na watu kusambaana. Siku ya mchezo ili ni muhimu vile vile. Niwaombe mashabiki wa Simba, pamoja na kwamba tuna jukwaa letu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia, jukwaa la Mwamwi, jukwaa la mwanzo mwisho, lakini niwaombe mwana Simba, kila mwana Simba atambue ya kwamba ana jukumu la kwenda na kuja kuishangilia Simba yake. Yaani unapoweza kujibusti mwana Simba, jibusti. Yaani uingie Benjamin Mkapa tayari umeshavurugwa. Ili tukifika pale tukafanye vurugu ya pamoja, tuipeleke Simba robo finali. Hawa Horoya pamoja na ukubwa wao wote, lakini tukiwapigia kelele ya kutosha, hakuna namna wanaweza kutoka salama. Hawajazoea kucheza kwenye mazingira magumu kama ambayo tutakwenda kuonesha Benjamin Mkapa tarehe 18. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, ukiweza kujichanganya akili yako, wewe jichanganye kabisa. Yaani ukiingia mle tayari wewe uko wembelu wembelu. Tunapiga kelele mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu robo finali. Lakini usije kinyonge mwana Simba. Kama una bendera yako njoo nayo, kama una skafu yako njoo nayo. Hakikisha una chochote ambacho nacho mkononi kwa ajili ya kupeperusha pale uwanjani. Wenye skafu, ukifika muda tushamnywa za kutosha ndugu yetu Horoya, tunanyanyua skafu zetu namna hii, tunazining'iniza namna hii kama ambavyo wanafanyaga Borussia Dortmund, huwa inanoga kweli kweli. Kwa hiyo wana Simba tunakuwa na skafu zetu tumezishikilia namna hii kwa ajili ya kuzipepeza. Just imagine jukwaa zima la wanasimba tumeshika skafu zetu namna hii, tunaimba na kucheza, manake hiyo siku inakuwa inapendeza kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe mwana Simba, mwenye skafu yako usiache nyumbani siku hiyo. Njoo nayo Benjamin Mkapa, mwenye bendera yako njoo nayo siku hiyo. Ikishindikana sana hata jezi vua, alafu unafanyaje? Unapepea namna hii. Yote ni kuonesha kwamba uwanja uko hai, uwanja umefanyaje? Uwanja umechangamka. Kwa hiyo usiache kifaa chako nyumbani. Kila kifaa ulichokuwa nacho cha Simba, hicho ni kifaa cha kuipeleka Simba robo finali. Wale ambao wana mimoshi moshi, smoke, zile zinaruhusiwa. Mwenye smoke aje nayo. Tafika muda pale giza limetamalaki Benjamin Mkapa, tunawasha smoke uwanja mzima, watu wanavurugwa pale. Ile mishumaa ya miale ya moto tusije nayo, ile kwa mujibu wa CAF hairuhusiwi, lakini ile mimoshi moshi ile inaruhusiwa. Na mpira ukiwa unaelekea ukingoni, kama kawaida yetu, tunawasha torch za simu, tunamulika namna hii. Horoya amepagawa, Simba tunaimulika robo finali, watu hao.